Meli TV Updates.
Tunatamani sana meli ingie maji.
Takriban wiki 2 hivi meli ya MV Clarias ipo kwenye matengenezo madogo ya kuimarisha uimara wake. Baada ya updates ya kwanza ikionyesha maendeleo yake, mara hii menejimenti ya kampuni ya huduma za meli ikiongozwa na Bi Flora Marima anayemwakilisha mkurugenzi mtendaji wa kampuni ya huduma za meli ndugu Eric Hamis imefika katika eneo ilipo meli hii na kutaka kujua nini kinaendelea. Taarifa zaidi na Shan Chogelo.
Nini haswa kilichokuwa tatizo kwenye meli?
Kilichokuwa tatizo kwenye meli, meli ilipata hitilafu ya kuchanika kwa pleti. Meli ilipata hitilafu ya kuchanika kwa pleti. Sasa baada ya kuchanika kwa pleti ikawa inaingiza maji kwenye tenki la double bottom. Baada ya kuingiza maji kwenye tenki la double bottom ndio ikafanyika hali ya dharura, meli ipandishwe doki. Baada ya kupandishwa meli ikiwa doki, kuna vitu vingi tunavyofanya. Kitu cha kwanza tunafanya assessment ya pleti. Na assessment ya plate ndio inatupa bwana tukate wapi, tuache wapi. Baada ya kufanya assessment ya plate ndio tukajadiliana na kushauriana kwamba sehemu gani na sehemu gani za kukata na kuacha.
Marekebisho yoyote ambayo mmefanya tofauti na plate ambazo mmezibadilisha?
Marekebisho yaliyofanyika yamefanyika engine room. Engine room tulikuwa tuna fire pump moja. Sasa tukatengeneza emergency fire pump. In case kuna dharura, let's say kwamba hii main imefeli, inamaanisha kwamba ile emergency inakuwa kama ina act kama main fire pump. Kama mnavyoona kazi iliyofanyika ni kubwa. Initially tulianza kwa kumeasure thickness ya bottom plates ya meli. Thickness tulizozimeasure ni kwamba kwa mbele average ilikuwa almost ni kama 7.0. Hapa katikati tulikuwa tuna average ya 9.0. Nyuma average yetu ilikuwa ni 6.0. Sasa kulikuwa kuna baadhi ya plate ambazo zilikuwa ni weak. Kuna bottom plate, bottom shell plate na side shell plate ambazo zenyewe zilikuwa chini ya 6.0. Tulichokifanya ni kwamba hizo ambazo zipo chini ya kiwango plate zote zibadilishwe. Na ukiangalia kwenye side shell plating tulibadilisha urefu wa 7.5 meters kwa length na kwa width ilikuwa ni kama ni 1.5 meter. Kazi kama unavyoona inaendelea vizuri. Tukafanya assessment ya shafting system. Tumeangalia bumper bearings, tukaangalia sodon bearings, tukaangalia na hali ya propeller ambayo hairidhishi kwa sababu ina cracks.
Tunatamani sana meli ingie majini mapema ili tuingize fedha kwa ajili ya kusaidia shughuli nyingine za kampuni ikiwemo na maslahi yetu sisi wenyewe. Haya, tuwatakie kazi njema.
Mapema katika bunge la 12 mkutano wa 11 ya siku ya tarehe 24, akijibu swali la mbunge wa Muleba Kaskazini Mheshimiwa Charles Mwijage, naibu waziri sekta ya uchukuzi Mheshimiwa Atupele Mwakibete ameitaja meli hii pamoja na kuihusisha na safari zitakazosaidia pia wananchi wa Muleba pindi itakapokamilika.
Mheshimiwa Naibu Spika, serikali inatambua hitaji kubwa la usafiri wa wananchi wilayani Muleba, hususan waishio katika visiwa. Kwa kutambua hitaji hilo, serikali kupitia kampuni ya huduma za meli yaani MSL imetenga meli moja iitwayo MV Clarias kutoa huduma katika visiwa vya Goziba wilayani Muleba na visiwa vya Ghana wilayani Ukerewe. Meli hiyo iliyokuwa imeanza kutoa huduma katika visiwa hivyo tarehe 3 Machi 2023 ilisimama tarehe 22 Machi 2023 baada ya kupata hitilafu za kiufundi. Huduma hizo zitaendelea kuanza tena mwanzoni mwa mwezi Mei 2023 baada ya matengenezo kukamilika.
Kwa niaba ya Shan Chogero, mimi ni Edmond Rutajama na hii ni Meli TV.
Meli TV.